Kwa sababu jambo la kwanza kocha analolihitaji ili kufanikisha malengo hasa aliyopangiwa ama mliopangiana yeye pamoja na taasisi ni wale wachezaji wazuri.
Sahihi.
Anahitaji quality bora, kwa sababu haiwezekani ikafanyika miujiza.
Sahihi
Kufanyika miujiza kwa wachezaji wa kawaida ni ngumu. Kwa kwanza watuhakikishia pia wachezaji usajili mliofanya ni usajili wa uhakika.
kabisa. Shekhe, sijui kama utakuwa unafuatilia vizuri, lakini miongoni mwa timu ambayo tumefanya usajili mkubwa dirisha hili kubwa la msimu huu kuelekea 25-26, Coastal Union tuna balaa sana.
Ndio.
Kwa sababu msimu juzi kama mna kumbukumbu vizuri tumemaliza nafasi ya 4, tukashiriki michuano ya kimataifa dhidi ya Bravos.
Ndio.
Haikuwa bahati kwetu, tukatolewa. Nafikiri Bravos akaenda kucheza na Simba. Simba akafanikiwa kwenda huko.
Haikuwa bahati ama uwezo ulikuwa uko chini.
Unaweza ukaingia kwenye mechi ukakutana mpinzani amejiandaa kuliko wewe, ukikiri kabisa kwenye mpira wa miguu inatokea hiyo moment.
Ndio.
Tukarudi msimu uliopita tumemaliza nafasi ya 8. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tumeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka ya 8.
Ndio.
Tumeshuka kwenye msimamo wa ligi kuu. Tulichokifanya msimu huu ni kuhakikisha tunarudi kwenye zile nafasi 4 za juu. Hatutaki kitokee kile ambacho kilitokea msimu uliopita.
Ndio maana mkamwangalia Ali Mohamed ukasema
Ehe, sahihi kabisa. Kuona kwamba hapa kuna mahali hatutafika.
hatutafika kule, itakuwa ngumu.
Tuna kundi la wachezaji wengi quality, lakini tunataka mwalimu mwenye ubora mkubwa kuweza kuwakocha hawa vijana. Ni nani?
Sasa ubora, ndugu yangu Diego, unakwenda na muda pia. Kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini bado ukataka kuipata timu ukihitaji muda.
Sahihi.
Huo muda sasa ndo amwapi makocha wakati mwingine.
Unajua kufanya mabadiliko.
Subira, subira.
Wengi mnaweza msiniamini hapa, lakini hata wewe nyumbani kwako Ahmed, kufanya mabadiliko yoyote ya kimuundo, kimfumo au kiuongozi nyumbani au kwenye taasisi unayofanya kazi, haihitaji jua litoke au giza liingie ndio ukumbuke kufanya mabadiliko.
Yeah.
Unaweza ukaamua kubadilika asubuhi tu mapema ili siku yako iishe vizuri. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Kwa sisi tumeamua kufanya mabadiliko mapema ili tuwe na msimu mzuri wa ligi kuu NBC. Usajili wowote ni kamari. Hata ukimchukua mwalimu hauna garantia atakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo kama umeona mapema kuna mwanga, huyu mwalimu hatuwezi kufika mahali, mnakaa chini mnazungumza, mnaambizana ukweli, assessment zinafanyika, utatufikisha hapa kweli? Tunaweza kufika hapa kwa wachezaji tuliokuwa nao, na kipi unaweza kutuofa zaidi ambacho tumekiona kwenye hii michezo ya mwanzo. Ikishindikana tunavunja kandarasi, tunamtafuta mwalimu ambaye tukikaa naye mezani tunaona yes, huyu anaweza kufita 100% na huyu ni mwanazuoni Mohamed Muya.